Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi. Mwanafunzi wa kidato cha tatu skuli ya sekondari Chasasa Asma Halfani Hamadi amenusurika kifo baada ya kudaiwa kujichoma moto kwa sababu ambazo hazijawekwa bayana. Akizungumzia mkasa huo huko hospitali ya Kinyasini alikopatiwa matibabu mara baada ya kupata PF3 kutoka kituo cha polisi Wete, Asma amesema alipokwenda chooni kuoga, hafla aliona kiberiti dirishani na ndipo alipokiwasha na kumchoma.
Zunguzungu na kichwa, nkaenda kachukua ndoo, nkaenda chooni. Halafu nilipofika chooni nikaona kibiriti kwenye dirisha, ndo halafu nikajichoma.
Aidha, mwangalizi wa wanafunzi wa kike wa dahalia skuli ya Chasasa Husna Salim Omari amesema wakati tukio hilo linajiri alikuwa katika kuswali na ndipo aliposikia wanafunzi wakipiga kelele za moto, na alipokimbilia kwenye tukio hilo alikuta Asma anatoka chooni akiwa ameshamwagiwa maji kwa kunusuru hali yake.
Omar ni metroni wa skuli ya Chasasa. Mimi nilikuwa na swali. Baada ya kumaliza kuswali tu nikasikia kelele za wanafunzi, moto moto. Nikakimbilia eneo la tukio. Kufika mwanafunzi yule anatoka chooni na mwenzake mwingine kashamwahi kumwagia maji. Baada ya kumwagiwa maji tu alianguka na kuzimia. Baadaye si hapo tukamnyanyua, tukamweka kwenye godoro, kuanza kumpatia huduma za kwanza. Baada ya hapo wakatokea walinzi, tukawaita walinzi, wakaja walinzi wakaenda eneo la tukio kukagua chooni alikokwenda jipeleka. Kufika chooni kikakutikana kibiriti kakiingiza kwenye sinki. Wakati bado tupo tunamhudumia na wale kule wanaangalia yale matukio mengine, tukawapigia simu walimu wakuu wakaja na watu wengine wahusika wengine wapo karibu karibu, wakaja kuangalia na kutupa ushauri. Baada ya hapo tulimchukua mwanafunzi yule tukampeleka polisi, tukaenda kuchukua hizo karatasi zinazohusika za kwenda hospitali, tukampeleka hospitali Kinyasini, tukapigia simu na wazazi wake. Tukabaki naye pale mpaka mida saa 8 mzazi wake alipofika, mimi ndio nika.
Akielezea alivyopokea mwanafunzi huyo, Daktari Dhamana hospitali ya Kinyasini Dr. Frank Swae amesema alimpokea mwanafunzi huyo akiwa amezimia na walipomfanyia vipimo waligundua kuwa hakuwa na majeraha makubwa.
Asma Ahmad mwenye umri wa miaka 16, jinsia ya kike, kutoka shule ya Chasasa, ambapo ilisemekana au nilipata taarifa ya kwamba amepata majeraha kidogo ya moto, na yeye alipokuja aliletwa kwenye hali ya kwenye kupoteza fahamu, lakini kwenye uangalizi wa mwanzo na viashiria muhimu vya afya ambavyo vital signs zote zilikuwa ziko sawa, kwa kumwangalia ufahamu wake nao ukawa uko sawa, tukamfanyia vipimo vya awali na uchunguzi wa ziada ambapo hakupata na shida yoyote isipokuwa tu eneo dogo la kama sentimita 1 tu la kovu la kuungua kwa moto, lakini ameendelea kupata matibabu zaidi na mpaka sasa yuko vizuri, ana shida.
Katika kuona matukio hayo yamekuwa yakitokea siku hadi siku, mshauri nasaha katika hospitali hiyo Daktari Mohamed Hamis Juma amewataka wanafunzi na vijana wengine kuacha tabia ya kujaribu mambo ambayo yanaweza kuwaletea madhara yasiyotarajiwa.
Achane na hizi tabia za bullying kwa sababu zinaweza zikaleta madhara mbalimbali. Kwa kumfanyia mtu tabia ambazo hapendi na zina ghasi, zinaweza zikamsababishia kupata kiwango kikubwa cha msongo wa mawazo na kuweza kuamua kufikia katika hatua mbaya kama vile kuingia katika mawazo ya kutaka kujidhuru ambayo tunasema ni suicidal ideation, lakini hatima yake anaweza akafikia katika hatua ya mwisho ya suicidal attempt. Kuna mawazo ya kujidhuru, lakini pia kuna majaribio ya kujidhuru. Sasa yeye inaonekana tayari alikuwa amechupa katika ile kiwango cha kwanza cha kuwa na mawazo tu ya kutaka kujidhuru, bali sasa tayari alikuwa anaenda ku attempt jambo ambalo linaweza likahatarisha maisha yake, lakini pia linaweza likahatarisha maisha ya watu wengine. Hatuwezi kujua moto ungekuwa mkubwa ungeweza kuathiri hata wanafunzi wengine ambao wapo katika lile jengo.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi William Mwampangale amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.